Mange bwana amefunguka mazito sana juu ya huu msiba wa Lemutus ambao ulikuwa unaendelea, na kwa sasa hivi bwana Lemutus tayari ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele. Na Mange kuna kitu amekizungumza pia kuhusiana na kupumzishwa kwa Lemutus. Next video nitakuja kukuambia ni nini ameongea. Lakini hapa kabla tujaenda mbali, Mange ametupostia hii video huu jamaa anaitwa Juma, ambapo jamaa bwana design kama amechomoa betri kutokana na maneno ambayo ameyazungumza juu ya Lemutus. Na maneno haya Mange alishawahigi kuyazungumza kusema kwamba Lemutus hakuwahi kuwa na nyumba wala gari isipokuwa apartment aliyokuwa anakaa alikuwa anafadhiliwa. Sasa mfadhili wa hiyo apartment ndio huyu jamaa unayemuona hapa kwenye video. So utamsikia kitu ambacho alikizungumza msibani, na good thing ni kwamba hata mimi mwenyewe nilikuwepo wakati anazungumza. Na Mange ameshusha waraka mrefu kweli kweli kuhusiana na hilo sakata. Sasa mimi nataka tumsikize huyu Mr. Juma kuna kitu gani alichokizungumza.
William, mimi nachoka. Hebu mimi nakuachia gari, wewe utakuwa unaendelea and then mimi nitaendelea na shughuli zingine. Ikaja ikaenda, nikaona hapana. William, hebu ngoja nikutafutie gari. Pale mtawali yule pale, nikaenda kwa Chale, nikamwambia Chale naomba Noah, na nikampa na hela, naomba tumkabidhi ndugu yetu gari. Nadhani ni miaka 13 imepita au 14 kama sikosei Chale. Ile gari mpaka leo Lemutus anayo. Kila siku nashangaa, hivyo Lemutus huwezi kubadilisha hii gari? Anasema nikibadilisha tuna net, yani connection zangu zote zinakufa, kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa na hii gari. Mpaka leo alikuwa nayo. Lakini ikafika pale kwa mzee nyumbani, ikifika saa 6 saa 7 akaanza kurufishana na wale walinzi kwamba ikifika saa 6 siku nyingine wanamkatalia kumfungulia na nini. Nikamwambia haina tatizo, mimi nakaa hapo mjini, wewe njoo tutakuwa wote hapo nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunakaa naye mimi na yeye tu. Mwishowe mimi nikapata nyumba nyingine. Kwa hiyo pale nikamwambia kaka, wewe endelea hapo. Mpaka anakufa yuko katika ile nyumba alikuwa pale.
Kwa kifupi ni kwamba huyu jamaa amemuaddress Lemutus, yani ametoa siri za kambi ambazo mwenyewe Lemutus pengine angekuwa hai asingetamani kabisa mtu yeyote aweze kufahamu juu ya undani wa maisha yake kuhusiana na hiyo gari, apartment na vitu vingine vingi tu. Lakini pia Haji Manara pale msibani, wakati tuko pale msibani, aliweza kuzungumza jambo ambalo anasema tumezoea kumuona Lemutus akiwa anakula katika hoteli. Mara nyingi sana tumemwona akiposti mwenyewe anasema 5 star na nini. Na Haji Manara alichokisema ni kwamba wakati anawatambulisha wageni waliokuwepo pale akasema kwamba tunaye mmiliki wa mgahawa ambao Lemutus alikuwa anapata chakula chake hapo. So ukiona post yoyote ambayo Lemutus anasema yuko 5 star hoteli anapata labda breakfast ama kitu gani, basi ujue ni kwamba hapo kinachotokea ni yuko katika huo mgahawa wa huyo jamaa. Sasa hizo zote bana zikawa ni kama kashikashi pale msibani kwamba wanazungumza vitu ambavyo Lemutus mwenyewe hajawahi kuvizungumza, maanake hajawahi hata kusema labda ni mgahawa fulani akaupigia promo, hapana. Lakini wao wamekuja kuviaddress hivi vitu huku msibani. Sasa tuone Mange Kimambi amekiandika kitu gani basi kufuatia hii kitu ambayo imehappen kwa huyu mtu kuweza kuongea maneno yote hayo. Mange anaanza kwa kusema kwamba jamani, amkeni, marehemu ameachwa uchi huku. Haya ni maneno ya Mange Kimambi ambayo ameandika katika ukurasa wake wa Instagram. And then anaendelea kwa kusema kwamba jamani, naomba mtu anitafutie huyu Juma Pinto, maana nina zawadi yake. Yaani hata akitaka yote nampatia, amenifurahisha mno. Ila kwa mnaokumbuka miaka ya nyuma sana nilishawahi kuandika kwamba apartment ambayo anaishi Lemutus kafadhiliwa kwa muda tu, kuna siku atatimuliwa, lakini Lemutus akabisha, ndio akazidisha mashauzi ya kuishi downtown. Ikabidi nipotezee, maana sikuwa na evidence ya kuprove kwamba ni kweli apartment ilikuwa ni ya msaada tu. Lakini leo Juma amenipatia evidence yangu. Juzi kwenye kuaga, Juma Pinto akatangaza kuwa ile apartment ya downtown ni ya kwake na ile Noah pia ni ya kwake. Jamani nyie, mpaka ile Noah aliyokuwa anaendesha Lemutus ni ya Juma Pinto, alipewa msaada. Ui, hivi mmeelewa? Jamaa alikuwa kama hamna kitu hivi, anapewa misaada na wenzie. Sasa okay, nyie jamani, naomba msiige maisha ya mitandaoni. Sasa ona mashauzi yote yale ya 5 star hotel, leo amefariki.
Nyie Juma Pinto mimi ni kakaangu, lakini amenifurahisha sana jamani. Leo mtakaoenda mazikoni mwambieni marehemu Mange anakuambia kwa heri. Jamani, naomba niishie hapo manake kuna kauli tata nyingi zimetumika katika kufikisha huu ujumbe wa Mange Kimambi, na kama ambavyo mnaelewa kwamba Mange na LEMUTUZ walikuwa ni mahasimu wakubwa sana. Lakini pengine kitu ambacho kijui kufuatia hili sakata la Mange ambalo halijawahi kuisha na LEMUTUZ ni kwamba Mange na LEMUTUZ ni mtu na mjomba wake. Yes, itakushangaza kidogo lakini ndio hivyo. Kuna yule mama yake mlezi na Mange Kimambi alikuwa anaitwa Dr. Mwele ambaye alifariki dunia mwaka jana kama si mwaka juzi, ambaye na yeye alikuwa ni mtoto wa mzee Malecela ambapo ni dada yake kabisa na LEMUTUZ. Kwa hiyo LEMUTUZ ameshapoteza watoto wanne mpaka sasa hivi, akiwemo huyo Dr. Mwele, Ipyana pamoja na LEMUTUZ na mwingine ambaye jina lake kidogo limenitoka. Kwa hiyo Dr. Mwele na LEMUTUZ ni mtu na kaka yake kabisa, ambapo Dr. Mwele ni mama yake na Mange Kimambi. So hapa Mange Kimambi na LEMUTUZ ni mtu na mjomba wake. Yaani Mange anatakiwa muite marehemu LEMUTUZ mjomba, lakini mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kufanyika yamekuwa akitafsiri vitu tofauti kabisa na vilivyo. Watu wengine wanahisi kwamba labda hata watu inamaanisha wengine waliamini pengine si ndugu, hawajuani, si washikaji, lakini kwamba sio washikaji ni kweli, lakini ni ndugu. Yes, japokuwa si ndugu wa damu ile kabisa, lakini ni mtu na mjomba wake, kwa sababu Mange anamuaddress Dr. Mwele kama mamake, hajawahi kutuonesha aliyemzaa ni yupi eh. So guys, mambo ni mengi sana na muda hautoshi, lakini yote kwa yote mimi nafikiri jambo limeshaisha na LEMUTUZ tayari ameshapumzishwa kwenye nyumba yake ya milele huko Dodoma, na baadhi ya picha ambazo zinaonesha LEMUTUZ akiwa anazikwa ndio hizi hapa. Nitakuplayia hii video uweze kuona jinsi shughuli ilivyokuwa. Hivyo ndivyo ambavyo LEMUTUZ aliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele huko Dodoma Mvumi. Na fikiri kama wewe ni mwenyeji hapa Tanzania utakuwa unajua hii Mvumi ilipo hapo Dodoma. Na LEMUTUZ TV wameposti, wamesema kwamba shughuli ya kuaga mwili wa marehemu William John Malecela aka LEMUTUZ imemalizika hapa Mvumi Dodoma. Okay, sasa kufuatia kifo cha LEMUTUZ, I hope watu wengi tumejifunza vitu vingi sana. Niandikie kwenye comment kufuatia matukio yote yaliyokuwa yakiendelea mpaka kufikia mauti kumkuta LEMUTUZ, ni kitu gani hasa ambacho wewe umeweza kujifunza? Kwa sababu mlikuwa mnaona jamaa alikuwa ni mwamba, jamaa alikuwa hatetereki, lakini leo amenyamaza kimya. Mange anazungumza anachojisikia, lakini yeye hawezi hata kujibu, hawezi kujitetea, hawezi kukanusha, hawezi kusema chochote. Sasa hapa nafikiri kama wewe unaelewa mambo haya utakuwa umepata la kujifunza, lakini kama na wewe ni mbishi basi utaendelea tu kuishi maisha yako mwenyewe. Lakini mwisho wa siku tunamwombea marehemu aweze kupumzika kwa amani na Mungu aiweke mahali pema roho yake. Amin.